Tunashukuru watu wa DAWASA kwa kutuletea mradi mkubwa katika mtaa wangu wa Ngobedi, mradi ambao una uwezo kusambaza maji mitaa yote minane ya kata ya Zingiziwa na mitaa ya jirani pia. Niwaombe tu watu wa DAWASA mtusaidie sana kuumaliza ule mradi kwa wakati. Wananchi wana kiu kubwa kabisa na maji katika mtaa huu.
Kwanza kabisa tulikuwa tunateseka sana huku mtaa wetu wa Ngobedi, amini kata nzima Zingiziwa, tuna visima ambavyo tulikuwa tunapata vya misaada, lakini vile visima si salama kwa maji ya kunywa, lakini ilikuwa inatubidi tunywe kwa sababu hatuna sehemu nyingine ya kupata maji safi. Lakini sasa hivi tunashukuru mradi uliokuja, ingawa bado haujakamilika, lakini tuna imani kwamba utakamilika muda si mrefu ili tuweze kupata maji salama.
Kwa kweli mimi nashukuru haya maji ya DAWASA. Kwanza wakati wanaleta mradi ile kwenye mzunguko nilikuwa siamini, maana sisi maji yetu msimu wa mvua kama huu inakuwa ni changamoto, maji machafu. Sababu maji yetu vyoo futi 8, maji yana futi 4, na maana msimu wa mvua kama huu tunakunywa maji si salama. Lakini mimi ninachowaomba ufunguliwe mapema ili tuwe salama, Ngobedi isonge mbele.
Karibu kwenye mradi wa Nzasa Somelo. Uwezo wa kisima chetu cubic mita 200 kwa saa, ambayo ni sawasawa na lita 200,000, ambayo tunategemea kuweka pampu tuweze kupeleka maji kwenye tenki urefu wa kilomita 4.47. Kwa sasa kazi ambazo zinafanyika, tunajenga pump house kama inavyoonekana hapo. Kwa ujumla mradi umefikia asilimia 32, na mradi huu unategemea kuhudumia maeneo ya Nzasa, kuna maeneo ya Somelo, Zogoale na Zingiziwa yenyewe.